Na ikiwa ni sehemu ya 18. Na leo tutaangalia jambo jingine. Wow, tutaangalia jambo jingine kwamba ndani yako usifanye wasiwasi au usifanye hofu au usiache kufanya ambacho Mungu amekuhimiza kufanya ambacho ni kusudi la kwako. Haijalishi utakuwa na sababu ngapi zinazokufanya uache kufanya ambacho Mungu amekuhimiza ndani yako. Hii inakuja kwa sababu ya gharama kubwa ambayo Mungu aliingia kutufanya sisi tuwe ndani ya Kristo Yesu ili kwamba tuweze kuishi katika nafasi alizotuumbia. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Warumi sura ya 8 ukianzia mstari wa 31, Biblia inasema hivi: basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kutuhesabia haki. Ni nani atakayewahukumu adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au ni shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa ajili ya yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. My God. Oh, ribo satarabakasira. Oh, robo sandarabakasira. Ukitaka kujua hii na upana gani, turudi katika hii mistari ya wa 29. Biblia inasema hivi: maana wale aliowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili, hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza. Jesus. Kwa unaweza ukaelewa jumla hii mistari ya Biblia unavyoona Mungu anahimiza juu ya kwamba tukae katika kusudi lake, katika mpango wake, ni kwa sababu katika hali ya dhambi alimtuma Kristo Yesu ili aje kutununua, kwa sababu kutoka asili alituchagua tuliishi kusudi la Mungu, alitutenga, alitutakasa, na sasa anatuita katika Kristo Yesu tuishi ndani yake ili tutimize kusudi la uwepo wetu ulimwenguni. Kwa hiyo usipoishi hapa ulimwenguni ndani ya kusudi la Mungu, manake haujaelewa bado nini maana ya Mungu kumtuma Kristo ulimwenguni, kwa sababu alimtoa ili aturudishe katika nafasi zetu. Na baada ya hapo haijalishi utakutana na mazingira gani. Ndio maana nasemaje, ni nini kitakachotutenga na upendo wa Mungu? Ni dhiki, ni adha, ni uchi, ni njaa, ni shida, ni hatari, ni upanga. Nasemaje? Haijalishi, lakini Kristo Yesu ndiye aliyetuchagua na lengo lake atuweke Katika nafasi zetu ambazo tokea asili Mungu saa alivyokuwa anafikiria juu ya kuona dunia au ulimwengu umejaa na utukufu wake, akamuumba mtu kama wewe, akawekeza vitu alivyoviweka ndani yako. Ndio maana kuna vitu wewe unaweza, mwingine hawezi, kwa asili kabisa. Ni ishara ya kwamba kuna kusudi la Mungu ambalo ukijiunganisha na Mungu unaruhusu Mungu aweze kudhihirisha ule utukufu wake kutokea ndani yako, na aweze kuleta na majibu ya maswali yaliyopo katika mazingira ulio nayo, ili udhihirisho wa Mungu upate kuwa dhahiri. Na usiogope kwamba utapatana na mangapi, utakutana na mangapi, utapitia katika hali gani. Kumbuka kwamba Yesu Kristo alitolewa afe msalabani tungari wenye dhambi. Na ndio maana Biblia inasema hivi, usiogope, nitakuwa pamoja nawe. Usiogope, nitakuwa pamoja nawe. Ndivyo Biblia, ukisoma kitabu cha Isaya 41 inatuonyesha vitu vya namna hiyo. Ukisoma kitabu cha Isaya 41, tizame katika Isaya 41 pale tutaweza kuona hii. Ukianzia Isaya 41 mstari kuanzia wa 8, Biblia inasema hivi: nawe Israeli mtumishi wangu, Yakobo niliyekuchagua, mzao wa Ibrahim rafiki yangu, wewe niliyekutoa toka miisho ya dunia na kukuita toka pembe zake, nikikwambia wewe u mtumishi wangu, nimekuchagua, wala sikukutupa. Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Tazama, wote walioona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu. Haleluya, na kuangamia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini wataangamia? Na kwa nini? Kwa sababu hawi pamoja na wewe kwa sababu tu anataka kuwa pamoja na wewe, kwa sababu wewe u mtumishi wake. 15 nasema hivi, tazama, nitakufanya kuwa chombo kikali kipya cha kupuria chenye meno. Utaifikisha milima na kuisaga, nawe utafanya vilima kuwa kama makapi. Utawapepeta na upepo utawapeperusha, upepo wa kisulisuli utawatawanya, nawe utamfurahia Bwana, utajitukuza katika mtakatifu wa Israeli. Hapo anasemaje? Maskini na wahitaji wanatafuta maji, wala hapana, ndimi zao zimekauka kwa kiu. Mimi Bwana nitawasikia, mimi Mungu wa Israeli sitawaacha. Nitafunua vijito vya maji juu ya vilima na chemichemi katikati ya mabonde. Nitageuza jangwa kuwa ziwa la maji na mahali pakavu kuwa vijito vya maji. Bwana Yesu asifiwe. Oh my God. Nataka nikwambie kitu kimoja. Ukisimama kwenye kusudi la Mungu siku kwa siku, utakutana na changamoto ziko, utakutana na vitu vinavyokufanya uogope. Ndio maana Mungu anasema usiogope, jitie nguvu kwa Bwana. Ndio maana anasema mimi nitakutia nguvu. Kwa mtizame yeye, imani yako iweke kwa Mungu, usitizame mazingira, mtazame Mungu yule aliyekutoa kutoka mbali akakuketisha pamoja naye uweze kufanya kazi pamoja naye. Anasemaje? Atakufanya chombo kipya. Jinsi siku zinavyozidi kwenda, anazidi kukutia nguvu na kukufanya na nguvu maradufu. Lengo lake anasemaje? Kuna wahitaji na kuna watu ambao wapo wanahitaji msaada kutokea kwako. Mungu ataleta utoshelevu kwa watu hawa. Kwa nini? Ushindi wako ni ushindi wa ufalme wa Mungu na kuleta utoshelevu kila mahali. Kwa hiyo nguvu zako ni faida za watu wote walioko katika ufalme, ili kwamba kusudi litimie.
Kwa kutimia unasababisha mgawanyo wa uhitaji ndani ya ufalme hapa duniani uweze kutimia. Kama mtumishi wa Mungu, kusudi lako kama nilivyokuambia katika vipindi vilivyopita kwamba inajibu maswali na kuleta utoshelevu katika mazingira. Hasa ukisoma katika hii mistari, ukianzia mstari wa 17 inavyosema, maskini na mhitaji watafuta maji, wala hapana ndimi zao zimekauka. Kwa ushindi wako unafanya watu hawa. Ndio maana Biblia inasema hivi, watu wazima ndio ambao wanalijua neno la haki, na kwa kutumiwa na Mungu wamezoea, wanajua kupambanua mambo. Kwa kukua kwako ndani ya unawasababisha wengine au wote waliokaa katika hali ya uhitaji apate utoshelevu, ili na yeye akae katika nafasi yake akiwa mtimilifu, ana ndani yake inasaidia naye akae katika nafasi. Ndio maana anavyosema hivi, ndimi zao zimekauka kwa kiu, mimi Bwana nitawasikia. Usikafikiri atawasikia kwa wewe kukaa kwenye nafasi yako, unajibu maswali ya hawa watu, na kupitia kwako Mungu atajibu maswali ya watu hawa na kuachilia utoshelevu kutokea kwako. Ndio maana adui anavyokupinga, anavyokuzuia, manake anazuia kusiwe na utoshelevu kikusudi katika mpango wa Mungu duniani. Kwa kukaa kwenye nafasi yako unasababisha kuwe na utoshelevu katika mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Oh my God. Karobo sana rabakasira. Mstari wa 8 anasema hivi, nitafunua vijito vya maji juu ya vilima na chemichemi katika mabonde, nitageuza jangwa kuwa ziwa la maji. Kwa hiyo unaweza ukaelewa, ukikaa katika nafasi yako, ukijua Mungu kutokea asili alikuchagua na sasa amekuita, anavyokuita sasa katika Kristo Yesu, si kwamba ndo anakutafutia cha kufanya ukiwa duniani, bali cha kufanya alishakipanda ndani, bali mazingira yalifisha, yalifunika isijulikane lile kusudi, lakini kusudi la Mungu liko ndani yako, aliliwekeza ndani yako kabla hujawekwa tumboni mwa mama yako. Sasa anavyokuja katika Kristo Yesu, analenga ujijue wewe ni nani katika Kristo Yesu, ujue Mungu ni nani kwako, na ukae katika nafasi. Kama nilikuwa pamoja na mimi nilipokuwa naanza somo hivi vitu vyote niliweza kuvifafanua. Bwana Yesu asifiwe, ili uweze kujua na ujue ni kwa nini upo duniani na upo kwa ajili ya kitu gani, na Mungu anatarajia nini kutoka kwako. Mungu akubariki. Nami nataka niweze kukuombea angalau ili Mungu akutie nguvu. E Mungu, katika jina la Yesu, uliyemwachilia Kristo Yesu mwana wako na Bwana wetu kwa ajili ya ukombozi wetu, ili turudishwe katika nafasi zetu, na kuomba katika jina la Yesu umtie nguvu mtu huyu anayesikia sauti hii. Huenda na mazingira magumu, lakini Mungu mkumbushe kwamba ulikufa msalabani kwa ajili yake, na kwamba haumwachi, na kwamba mkono wako ni mkubwa na utamuokoa mara amekwama, na nguvu zako za kuokoa ziwe juu yake. Mawazo mabaya yaliyoko ndani yake kwa sababu ya hara anayoipitia yapate kuyeyuka, na nguvu zako zishuke ndani yake tangu sasa katika jina la Yesu. Nami nakataa kila hila za nguvu za giza kwake katika jina la Yesu.
Moto wako ushuke ndani yake sasa. Moto wako ushuke ndani yake sasa, ushuke ndani yake sasa, uteketeze kila kazi zote za shetani ndani yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Imani yake ipate kuwa mahali salama tangu sasa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu akubariki na uwe na wakati mwema. Tafadhali unaweza ukasubscribe katika channel hii ili kwamba kila mara ambapo Mungu anavyonipa masomo mbalimbali kuyaachilia katika akaunti hii, amini, katika channel hii, uweze kuwa unapata taarifa na uzidi kupata masomo mbalimbali. Mungu akubariki na uwe na wakati mwema.